Ndio mambo ya kufanya baada ya kuoa. Mwanaume yeyote ambaye una lengo la kuoa au tayari umekwisha kuoa, ninakuomba unipe muda wako unisikilize kwa umakini sana. Ninakuhakikishia muda utakaonipa kunisikiliza mimi, kuna kitu utaondoka nacho. Ninakuomba unisikilize kwa umakini sana mwanangu, hautajutia kunipa muda wako. Kwanza kabisa, mtu yeyote ambaye ananiangalia, ninaomba support yako. Ninaomba nisaidie kugusa hiyo kopa kama uko TikTok liwe jekundu. Kama uko Facebook nisaidie kugusa hicho kidude ambacho kimefanya hivi. Alafu baada ya kuangalia hii video hadi mwisho utaniachia comment. Alafu kule chini kabisa kuna mshale, utashare kwa watu 15. Ni ombi tu, ninakuomba ndugu yangu, utakuwa umenisaidia sana. Na haya ndio mambo ya kufanya baada ya kuoa. Namba moja, mali zako andikisha mama yako. Mwanaume yoyote kama una mali nyingi, umeoa au unataka kuoa, hakikisha mali zako unamwandikisha jina la mama yako. Wanawake wengi wanaingia kwenye maisha ya wanaume wenye pesa, sio kwamba wanawapenda. No, wanaingia kwenye maisha ya wanaume ambao wako na pesa ili wakae nao kwa muda mchache, alafu baadaye waombe talaka, waachane na waume zao na wagawane mali. Wanawake wengi ndio wanatapeli wanaume kwa mbinu hiyo. Anaingia kabisa, anakubali kuolewa na wewe. Lengo sio adumu na wewe kwenye ndoa, lengo ni mali zako mgawane. Hakikisha unaandikisha mali zako mama yako mwanangu. Sasa wewe jifanye na kichwa kibovu. Oh, mama yangu nimwandikishe kwa nini? Kwani mke wangu simwamini? Umwamini mke wako? Huyo mwanamke umekutana naye kwenye utu uzima. Umemwambia nakupenda na yeye akwambia nakupenda pia. Mkaoana. Haujui akili zake zikoje. Akikaaga huwaga na kuwazia nini? Unajua mtu akiwa na watu wengi anakuwa sio yeye. Yaani kwa mfano wewe hapo ukiwa pamoja na mtu mwingine au ukiwa pamoja na sisi, wewe sio wewe. Utatuekitia kwamba wewe sio mzinzi, utatuekitia kwamba wewe ni mwaminifu kwenye ndoa, lakini ukibaki peke yako hauna mtu yoyote, yule ndio wewe sasa. Ukiwa peke yako kuna vitu unawaza, kuna vitu unaongea, yule ndio wewe sasa. Lakini yule ambaye uko na sisi, yule sio wewe. Kwa hiyo mwanaume ambaye uko na pesa, mali zako andikisha mama yako. Wanawake sasa hivi wana tabia mbovu sana, na serikali ndio imesema hivyo ya kwamba ukikaa na mwanamke ndani ya ndoa alafu akaomba talaka, umekaa naye umemaliza miaka 2 au 3, akaomba talaka, mali mnagawana pasu pasu. Alikukuta unazo zingine, sijui alikuta uko vipi, utakoma, utajua mwenyewe, lakini lazima mgawane mali pasu pasu. Jamaa mmoja huko Marekani kidogo aingie kwenye mtego, kaoa mwanamke, kumbe lengo la yule mwanamke sio adumu kwenye ndoa, lengo ni mali za yule jamaa. Yule jamaa alikuwa na dola karibia sijui dola bilioni ngapi yuko nazo. Mke wake kaomba talaka, anataka waachane, kamtafutia sababu ya kuachana, akaomba na talaka, tuachane. Jamaa akasema sawa, tuachane, haina shida. Sasa mwanamke target ilikuwa ni kwenye mali za yule jamaa, jamaa huyo wa Marekani, dola sijui zilikuwa bilioni ngapi. Akamwambia tunagawana mali, akaita serikali, serikali ikaja, wakaenda kuangalia mali ambazo yuko nazo jamaa, wakakuta jamaa ana dola 10,000. Dola 10,000. Mali zingine sijui ziko wapi? Mali zingine zipi? Mali zingine za mama yangu mimi. Cheki jamaa alivyoponea chupuchupu. Inamaanisha zile mali angekuwa ameandikisha zote kwamba ni za kwake, sijui zile dola bilioni ngapi, wangegawana pasu pasu. Lakini akakuta jamaa ameandikisha dola 10,000 ndo za kwake. Na hizo dola 10,000 anatakiwa wagawane pasu pasu na mke wake. Mke wake anaenda dola 5,000 na yeye abaki na dola 5,000. Mwanamke yule aliishiwa nguvu. Akili ilimuisha, alichoka mwenyewe. Kwa hiyo malaya wengi wanakuja kwenye maisha ya wanaume wenye pesa kwa lengo la kutaka kugawana mali na wanaume wenye pesa, sio kudumu kwenye ndoa. Andikisha fedha zako mama yako. Usibaki nazo zote, utakoma. Hawa wanawake hawana huruma. Wakiamwaga kuondoka kwenye maisha yetu, waga wanataka tuachie makovu ambayo hautayasahau hata siku moja, utakuja kujuta. Andikisha mali zako mama yako. Acha ujinga, acha ujinga, andikisha mali zako mama yako. Usimwamini huyo mwanamke. Madelila hao usiwaamini hata siku moja. Namba mbili, usimwambie mkeo siri zako zote. Jambo jingine la kufanya baada ya kuoa, usimwambie mkeo siri zako zote. Zingine baki nazo. Kuna wanaume akishaoa wanawake kila kitu anamwambia mke wake, kila kitu. Usimwambie mwanamke huyo siri zako zote, zingine baki nazo. Kuna wanaume sijui wana akili za ajabu, akishamuoa tu mwanamke anamwambia kila kitu kuhusu maisha yake, anamwambia kila kitu mpaka sehemu pesa anapata, mpaka sijui alianzia wapi, kila kitu anamwambia. Wewe usifanye hivyo hata siku moja. Siri zingine baki nazo. Hawa wanawake hawaaminiki, muda wowote mnaweza mkaachana na akakuharibia. Kwa mfano, unafanya kazi kwenye ofisi ya bosi wako, alafu kwenye hiyo ofisi huwa unamwibia pesa bosi wako, unaiba milioni 10, milioni 5. Sasa unamwambia mke wako ya kwamba mimi huwa namuibia bosi wangu milioni 10, muda mwingine milioni 5, lakini hajui. Wewe kweli? Eh, lakini usimwambie mtu, mtunzie siri. Sawa, sasa mume wangu mimi siwezi kusema. Na kuhakikishia siku ukija kugombana na huyo mwanamke, japokuwa anafanya jambo la wizi sio zuri, lakini siku ukija kugombana na huyo mwanamke mkaachana, atamwambia kila kitu bosi wako. Kila kitu atamwambia kwamba yule mwanaume huwa anakuibia pesa. Anaibaga muda mwingine milioni 5, muda mwingine milioni 10. Anakuibia kwa njia hii, anafanyaga hivi. Yule ni mwizi, tapeli, mtoe kwenye ofisi yako na utaondolewa. Hawa ni madelila, msiwaamini. Usimwambie mwanamke wako siri zako zote. Kuna story nyingine nimeisikia humu humu mitandaoni. Jamaa alikuwa anapiga mbwa. Sasa wakati anarusha jiwe ili ampige yule mbwa, kumbe kuna mtoto alikuwa anakatiza. Lile jiwe likamkosa yule mbwa, likampiga yule mtoto. Yule mtoto akadondoka akafa. Alipodondoka yule mtoto akafa, jamaa akaenda kumwambia mke wake kwamba mke wangu nimeua. Umeua nini? Njoo uone. Mke wake anatoka nje anakuta mume wake ameua mtoto wa mtu, mtoto wa jirani kwa kumpiga na jiwe. He!
Jamaa akasema sasa usimwambie mtu yoyote mke wangu, huyu mtoto naenda kumzika. Mke wake akaanza kutetemeka pale. Hey, akamwambia wewe nenda ndani. Mwanamke akaingia ndani, jamaa akabeba mtoto usiku usiku, kwa sababu alimficha hiyo mchana. Alivyompiga akamficha sehemu. Usiku akambeba akaenda kumzika polini. Sasa jamaa wazo likamjia. Huyu mwanamke hatasema kweli. Hivi siku tukigombana huyu mwanamke hata ni chenchi aje anitangaze. Jamaa akaona wapi? Huyu mwanamke anatakiwa asijue nimemzika huyu mtoto wa jirani wapi. Akaenda kumuua mbwa, akachimba shimo. Alivyochimba lile shimo, akamfukia yule mbwa kwenye lile shimo. Sasa alivyorudi nyumbani, mke wake akasema mtoto umemzika wapi? Akamwambia nitakuonyesha leo usiku. Nitaenda kukuonyesha sehemu ambayo nimemzika. Sawa sawa. Usiku ukaingia. Jamaa akampeleka mke wake sehemu ambayo amezika yule mbwa. Akamwambia mtoto yule wa jirani nimemzika hapa. Ile sehemu ambayo alimzika mtoto hakumuonyesha mke wake. Alimuonyesha sehemu ambayo alimzika yule mbwa. Baada ya miaka kwenda, wakagombana na mke wake. Wakati wanagombana ndani, wanapigizana makelele, watu wakajaa nje pale mlangoni. Sasa yule mke wake akaropoka. Ndio maana wewe mwanaume una roho mbaya. Ndio maana ulimuua mtoto wa jirani. Ulimuua mtoto fulani, mtoto wa jirani ulimuua kwa kumpiga jiwe. Nakwambia wewe ni muuaji. He? Sasa yule mwenye mtoto ambaye mtoto wake aliuliwa na yeye alikuwa nje, alivyosikia hivyo, akaenda kutafuta polisi, akaenda kutafuta maaskari, wakaja wakamdaka mume wake. Kumbe wewe ndio uliua mtoto wangu. Polisi wakamwambia, haya mtoto huyo ulimzika wapi? Jamaa akasema mimi sijaua, mimi niliua mbwa, sikuua mtoto mimi, niliua mbwa. Mke wake akasema mimi najua hadi sehemu ambayo alimzika huyo mtoto najua. Twendeni nikawaonyeshe. Yule mwanamke akachukua maaskari pamoja na mume wake. Mke wake akawapeleka wale maaskari akasema fukueni hapa. Hapa ndo mtoto amezikwa. Kuja kufukua maaskari wanakutana na fuvu la mbwa. Yule mwanamke akaishiwa ujanja. Jamaa ndo akashinda kesi. Msiwaamini wanawake, ni wasaliti, waongo hawa. Usimwambie siri zako zote mke wako. Sehemu ambayo unapatia pesa ulianzaanzaje usimwambie. Kazikuta pesa atumie. Asianze uchokonozi eti oh, unafanya kazi gani na unafanyaje fanyaje? Unakula huli, unavaa uvai. Nini shida? Acha umbea. Tulia nyumbani. Pesa unapata upati, unapata. Acha ujinga. So usimwambie siri zako zote mwanamke wako. Oh, sijui nimefanyaje, sijui nimetoa kafara mama yangu. Wewe utakoma. Hawa ni madelila. Kwa hiyo baada ya kuoa usimwambie mke wako siri zako zote. Namba 3, usimruhusu mke wako avae nguo fupi. Ukimruhusu mkeo avae nguo fupi, anavaa vimini, alafu ukakuta kuna mshikaji anamtongoza, usimkasirikie yule mshikaji. Ni wewe na kichwa chako kibovu. Hakikisha kabla ya kumuoa huyo mwanamke unamwambia, sitaki uvae nguo fupi, nataka uvae nguo za heshima. Ukiona anabishana na wewe, mnamko kwenye uchumba, achana naye malaya huyo. Oh, kwani kuvaa nguo fupi ni uhuni, ni umalaya, si kawaida tu. Ogopa mtu ambaye unamwambia hiki ni kitu kibaya, yeye anasema mimi hiki sioni kwamba ni kibaya, ni kizuri. Huyo ni mtu hatari sana. Yaani unamwambia hiki kitu ni kibaya, kuua sio kuzuri, umalaya sio mzuri, kuvaa nguo fupi sio vizuri, anakwambia ni vizuri. Wewe huyo malaya achana naye. Nguo fupi imebeba maana ya umalaya. Hizo nguo fupi wanavaaga makahaba wanaojiuza ili kuwavuta na kuwatamanisha wanaume waje wawanunue. Sasa na mke wako kwa nini anavaa? Na umeshamuoa tayari. Useme labda bado hajaolewa, anavutia wanaume wamuoe. Tayari ashakuwa mkeo. Ukija kumkuta anatongozwa na mshikaji, huko ana nguo fupi, usimkasirikie mshikaji kwa sababu amemtamanisha mshikaji. Kasirikia mkeo, kasirikia kichwa chako. Mwanamke yoyote ambaye anang'ang'ania kuvaa nguo fupi na ameolewa au hajaolewa, huyo ni muhuni. Huyo ni malaya tu, hamna lolote, anajiuza, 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 asikudanganye. Kwa hiyo usimruhusu mke wako avae nguo fupi, wauni watamshenyenta. Acha ujinga. Namba 4, usimruhusu mke wako awe na marafiki wengi. Marafiki wengi wanapotosha. Muda mwingine wewe unakuwa hauna hela, alafu wale marafiki ambao yuko nao ni marafiki wahuni. Ukitaka kujua tabia za mke wako, angalia marafiki ambao yuko nao. Kama marafiki zake ni wahuni, na yeye lazima awe muhuni. Kama marafiki zake ni malaya, na yeye lazima awe malaya tu. Kwa hiyo marafiki zake wakiwa malaya, alafu muda mwingine anakuomba hela mke wako, wewe huna. Marafiki zake wanamwambia, "Hey, hana hela wapi? Anahudumia wanawake wajanja. Wewe mjinga, amekuacha babu. Kuna mwanamke huko anamhudumia. Wewe hawezi kukuhudumia kwa sababu ni mjinga. Hawezi kukupa huduma. Tafuta danga, tafuta danga. Ona mimi nimedanga, nimepata 100,000. Danga mchicha hata mara moja upate pesa, acha ujinga." Na yeye akiangalia kweli marafiki zake wakijiuza, wakidanga, wakipata mabwana wanapata pesa. Anakuja nyumbani kwako, mume wangu naomba hela, sina, mke wangu bado sina, ngoja nitafute. Yale maneno ya marafiki zake ambao walikuwa wanamwambia kwamba danga upate pesa, mume wako anahudumia wanawake wengine, yanaanza kumujia. Na shetani naye anaingilia hapo hapo. Ana mwanamke mwingine huyo. Ana mwanamke mwingine, pesa anapata, anapeleka wapi? Tayari mke wako amekwisha kuzini. Na akilala na mwanaume mwingine nje, tayari ndoa ishavunjika huyo. Kwa hiyo usiruhusu mke wako awe na marafiki wengi. Marafiki wengi wanapotosha, marafiki wengi hawafai. Hata ikitokea mmegombana na mkeo ndani ya ndoa akapeleka mambo yake ya ndoa nje, ndoa ishavunjika. Kila rafiki ana experience ya kushauri mtu. Mwanamke ambaye miguu yake haitulii ndani, peku peku nje, peku peku nje, huyo ni mwanamke hatari, hafai hata kidogo. Achana naye. Usiruhusu mke wako awe na marafiki wengi. Usiruhusu mke wako awe na marafiki wahuni wahuni, malaya malaya. Lazima na yeye awe malaya. Namba 5, usimruhusu mke wako azoeane sana na shemeji yake wa kiume au mshikaji wako wa kiume, utagongewa. Hakuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke. Ati shemeji, sijui ni rafiki yako tu hawezi kufanya chochote. Uongo. Lazima atapigana shoti. Namba 6, usimruhusu mkeo kuanika nguo zake za ndani hovyo. Hii ni tabia mbaya sana na mnarogwa sana wanawake wengine.
Wanawake wengi mmerogwa kwa sababu mnaanika nguo za ndani nje. Mtu akikamata nguo yako ya ndani akainenea mabaya, ndoa ya mwanamke hii ivunjike. Hii ndo nguo ya ndani inashika chakula cha mume wake. Mume wake akianza kula chakula hicho, akione kibaya, akione kinanuka, kitoe harufu mbaya, na itatokea hivyo hivyo. Kama wewe unasema nataka nianike kwenye jua, tafuta mtandio, weka nguo yako ya ndani, mtandio weka kwa juu. Usianike ovyo ovyo mwanamke. Mwanaume usiruhusu mke wako anaanika ovyo tu nguo za ndani, chupi pale, taiti pale. Ni vibaya. Ndoa itarogwa hiyo. Namba 6, usiache mke wako aanze kujihudumia mwenyewe. Ukiacha mke wako akaanza kujihudumia mwenyewe, umeisha. Anasuka kwa hela yake, anavaa nguo kwa hela yake, ananunua simu kwa hela yake. Umeisha. Umeisha. Hamna ndoa hapo. Mwanamke hata awe na pesa vipi, hata akiwa anaingiza milioni 100 kwa siku, wewe mwanaume unaingiza 50,000 kwa mwezi, hudumia mke wako, usiruhusu ajihudumie mwenyewe. Hela ya kusuka mpe wewe, hela sija simu mpe wewe, hela sija mboga mpe wewe. Ukiacha akaanza kujihudumia, umeisha. Heshima haitakuwepo na ndoa itavunjika. Namba 7, hakikisha mke wako ni msaidizi kwako, sio akutawale. Mwanamke ni msaidizi. Na ukiona sehemu yoyote unataka kuoa, alafu kwenye hiyo nyumba mwanamke ndo ana sauti kuliko baba yake na huyo mwanamke ambaye unataka kumuoa, kimbia huyo mwanamke, hakufai. Namba 8, mwanamke akikuchiti muache. Malaya huyo, atakuzalia watoto nje. Mwanamke akikuchiti achana naye. Muhuni huyo. Sasa wewe jichanganya, atakuua.